Hatimaye tumefika moja ya eneo lililopo jimbo la Mvumi mkoani Dodoma nchini Tanzania, linaloongozwa na mbunge Livingstone Lusinde almaarufu Kibajaji, anayepambania kuipendezesha mitaa kwa ujenzi wa barabara za lami ili eneo hili la kihistoria liwe mji mdogo.
Namwagiza meneja wa TARURA hapa kuhakikisha kwamba anatengeneza bajeti ya kuweka lami taa kwenye hii barabara ya lami ili wananchi wa Mvumi wanani. Kwa hiyo ifanikishe haraka, ilete pale TARURA, alafu mimi nitamwagiza injinia mkuu Sefu atafute fedha ili barabara inapokamilika, tunapomleta rais au waziri mkuu kuja kuzindua, basi na hizo taa za barabarani ziwepo. Sawa sawa bwana. Lakini la pili, kuna ongezeko la barabara za lami, na niwahakikishie mwaka huu vile vile kilomita 1 ya lami tayari tulishamwekea mheshimiwa mbunge alipokuja kutuomba. Kwa hiyo mtapata kilomita nyingine ya lami mwaka huu. Hiyo ni lazima, sio ombi, na itakuja. Kwa hiyo jukumu kubwa alilonipa hapa, niende sasa kule ndani nikachokonoe chokonoe pale, tutafute fedha nyingine ikiwezekana. Kama mwaka huu tukishindwa, basi mwakani hatutaweka moja, tutaweka mbili au tatu. Sawa jamani? Ili na yenyewe sasa hii Mvumi yote tuhakikishe inapata lami. Na katika historia ya jimbo la Mvumi mtakuwa mnaamini mpaka huyu bwana anamaliza, mtakuwa mmepata lami sio chini ya kilomita 4 mpaka 5. Hiyo na uhakika nayo. Tunataka tuhakikishe tunaifungua yote. Mheshimiwa mbunge amenizungusha kote ambako anataka apitishe lami. Kanipitisha mpaka pale kwa mzee Malechela pale inapotaka lami ipite. Kasema ile njia anataka kufungua. Yaani kwa kifupi, mkifungua njia zote hizi tukaweka na taa, maanake sasa Mvumi itakuwa ya kisasa na itakuwa inastahili kupanda hadhi na kuwa mji mdogo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie kwamba haya ninayoyazungumza yatatekelezeka kwa vitendo, kwa sababu nimekuja mwenyewe na nimeyashuhudia na mimi ndio nitakayoyasimamia.
Mvumi hawajawahi kukosa fadhila, wamekusikiliza, wameelewa, na kabla ya shukrani zao kwako na kukufahamisha machache kuhusu mji huu, kwanza wanapendekezo, si kwamba wanakupangia, ni vile tu jinsi wanavyotaraji iwe.
Mji wetu sasa hivi tunategemea sensa itakapoisha, na tumejiandaa kwa ajili ya sensa. Tunategemea sensa itakapoisha unakadiriwa kufikia watu kama 35,000 mpaka hadi 40. Kwa hiyo sio mji mdogo huu, ni mji mkubwa. Lakini vile vile kielimu hatuko nyuma. Tuna shule bora ambazo karibu kila mwaka zinaingia kwenye 10 bora ya mkoa, tunaongoza wilaya wakati mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Mvumi hatuko nyuma kwenye maendeleo. Lakini sasa hivi tunalima sana zabibu eneo hili. Tunalima sana alizeti. Tunaomba tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunachapa kazi kama alivyotutaka, tunamuombea na tunamuunga mkono. Na tutapenda sana barabara hizi zifunguliwe na watu watatu. Kama si yeye rais, makamu wa rais, kama si yeye basi waziri mkuu, hao wote watakuja kumwakilisha na wanamvumi tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea. Si ndio wenzangu?
Mvumi ni nyumbani kwa aliyekuwa Waziri Mkuu na Makamu wa kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Samuel Malechela. Mbali na uwepo wa hospitali maarufu ya Misheni ya Macho, lakini pia eneo hili huzalisha mazao ya karanga, mahindi na zabibu. Roda Simba, Daima News, Dodoma.